Bana, kila nikitazama nini ambacho Harmonize pamoja na Abigail Chams wanakifanya kila siku, basi ninapata picha kama vile ya Jay-Z pamoja na Beyonce. Kuna namna kama vile ninamuona Juma Jux pamoja na Vanessa. At the same time ninamuona kama vile Diamond Platnumz na Zuchu. Kuna namna ambavyo wanajaribu kuichanganya ukaribu wao wawili hawa, na mwisho wa siku wanawapa mashabiki kile ambacho wamekuwa wakitamani basi kukiona mara kwa mara. Kwake Harmonize kwa hivi sasa kuna kitu ambacho kimeongezeka katika swala zima la promotion, katika swala zima la userious katika ngoma zake. Nikwambie tu siri moja, ngoma hii ya kwake Abigail Chams na Harmonize ndio ngoma ambayo Harmonize mpaka kwa hivi sasa kwa mwaka 2025 imeweza kumpa mafanikio ya kuonekana kwamba ni msanii ambaye anapigania level za kimataifa na sio msanii ambaye anapigania level za Kitanzania. Nikupe tu siri moja, ngoma ya X ni ngoma ambayo ilichukiwa na mashabiki wote. Yaani mashabiki sasa hivi wanagundua kitu ambacho ni kizuri na kitu ambacho ni kibaya. Mashabiki sasa hivi wana uwezo wa kukagua kipi ambacho tukichukue na kipi ambacho tukiache. Ngoma ya Me Too uandishi wake ni wa Kiingereza, lakini mashabiki wameamua kukipokea kama kilivyo na wakakubaliana na lugha yao. Na mwisho wa siku ngoma hii inaonekana kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri mpaka katika siku hii ya leo tunavyoongea. Pamoja na haya yote, Harmonize pia ameachia ngoma yake ya Final. Wengi wanasema kwamba ngoma hizi sio ngoma nzuri, na mashabiki wengi wamesha declare kabisa na kusema kwamba hichi sio kitu kizuri. Mashabiki wengi sasa hivi ni wanajua vitu na wanafuatilia sana mziki mzuri katika mataifa mbalimbali, wamekuwa wakifuatilia. Kwa hiyo sishangai wanapokuwa wana criticize au wanavyoamua basi kusema kabisa kwamba hii ngoma ni mbaya, hii ngoma ni nzuri. Kwa hiyo Harmonize hapa alipojaribu kustiki katika ngoma hii ya Me Too ambayo mashabiki wameikubali kwa mwaka 2025, yeye pamoja na Abigail Chams, basi wana nafasi kubwa sana ya kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu ni watu ambao wameamua kutumia ukaribu wao kuwa kama nafasi ya chanzo cha biashara yao kuendelea kukua. Nimeona kabisa kama sio Abigail Chams, basi ni management ambayo Abigail Chams pamoja na Harmonize wameamua kufanya vitu ambavyo ni vizuri, na sitashangaa kumuona Abigail Chams pamoja na Harmonize kwa mara nyingine tena wakiwa na ngoma yao mpya, kwa sababu ukaribu wao huu unakuwa na mantiki sana katika generation ya sasa. Hata Harmonize mvuto wake umezidi kuonekana zaidi anapokuwa karibu na Abigail Chams. Wengi wanasema kwamba kupitia ngoma ya Furaha, kuanzia nyimbo ya Furaha mpaka kwenye nyimbo ya Me Too, basi wengi wamezidi kumuona kama Abigail Chams ni mtu sahihi kwake Harmonize, kwa sababu wana tactics zile za kibiashara, wana tactics za kumfanya msanii afike katika level ambazo zimekuwa zikipiganiwa siku hadi siku. Sijui nyinyi mnaona vipi, lakini mimi kwa upande wangu naona kama vile Harmonize na Abigail Chams ukaribu wao umematch, na mwisho wa siku wanatoa vitu ambavyo ni vizuri, mashabiki tunavipokea katika hali ambayo ni ya kipekee sana. Huu ukaribu wao unazidi kuwafanya hata mashabiki hata wao wenyewe binafsi wanaanza kufanya challenge za namna hii. Harmonize ni mara chache sana kwa maana anafanya challenge. Ni mvivu kupindikia. Hata swala zima la challenge, basi Abigail Chams hapa ndo anazidi kumchangamsha siku hadi siku. Bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News na haya ndio yanajiri katika mitandao ya kijamii. Hebu tuone nini ambacho kitafuata, lakini dondosha comment yako tuambie kipi ambacho unakiona kwamba ni sahihi wanachokifanya au sio sahihi, au wanapoteza muda katika swala zima la game hii ya sasa hivi. Bye bye for now.